Wakati tu wako kwenye kusubiri niamke, Mungu akafanya muujiza mwingine tena. Kitu cha kwanza ambacho walimuuliza mume wangu baada ya kuja kuniona, walimuuliza amekutambua? So nikiwa pale nimelala na nusu kaputi, nilikuwa tu kama niko kwenye usingizi mzito mzuri, kusema kweli. Uko mwili umelala hapo, hauwezi kufanya a single movement, you're just lying there, na una mirija kila sehemu, na nikiwa napumulia mashine, kuna kitu ambacho sikuwa nakifahamu. Habari mpenzi mfuatiliaji wetu wa YouTube channel, jina Grace Godfrey Rweyemamu. Basi unaweza kunifuatilia pia mitandao mingine ya kijamii, Facebook na TikTok Grace Godfrey Rweyemamu na Instagram grace.rweyemamu. Kama unapenda kusikiliza kufuatilia ushuhuda wote kwa mara moja, unaweza kununua kitabu hiki nilikiandika mwenyewe, kina picha na kina ushuhuda wote umekamilika. Lakini kama hujafuatilia sehemu zilizopita, basi ninaomba utarudi nyuma, na usisahau kusubscribe kama bado, usisahau kushare ili uwafikie wengi. Sehemu iliyopita niliishia operation imekamilika, operation ya masaa 13 kasoro, na sasa tukawa daktari amewapa muda wa kusubiri kwamba ninaweza kuamka, uwezekano mkubwa wa kuamka ni baada ya masaa 24. So wakati tu wako kwenye kusubiri niamke, Mungu akafanya muujiza mwingine tena. Badala ya kuamka baada ya masaa 24, niliamka baada ya masaa 6. Sasa ninakumbuka vizuri sana Godfrey amekuja kuniona, ananipa pole, of course, ananipa pole. Nikawa namwambia amfanyie hivi Mungu, Mungu. Mimi kusema kweli kujiona nimeamka, macho yangu yanaona, nikajua Bwana ameshakamilisha kazi yake. Kwa hiyo nikawa tunamwambia Godfrey, Mungu, Mungu. Kitu cha kwanza ambacho walimuuliza mume wangu baada ya kuja kuniona, walimuuliza amekutambua? Na kumbe sasa mgonjwa wa operation ya kichwa, nafikiri hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana, yani baada ya operation kwamba ametambua kumbukumbu zake ziko sawa ama ufahamu wake bado uko sawa. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, niliamka namtambua mume wangu, niliamka kumbukumbu kwa kiasi kikubwa sikuwa nimepoteza kumbukumbu. Nilikuwa tu najiona, unajua watu wananiuliza pale ulipochomwa nusu kaputi ukawa umelala, operation inaendelea, ulikuwa unajisikiaje? Mimi huwa ni mtu wa ndoto. Mimi nina kawaida sana ya kuota, yani nikilala usingizi wangu mara nyingi huwa unakuwa ndoto nyingi, nyingine nazikumbuka, nyingine sizikumbuki, yani mtu wa ndoto. So nikiwa pale nimelala na nusu kaputi, nilikuwa tu kama niko kwenye usingizi mzito mzuri, kusema kweli. Niliota ndoto hata sikumbuki, sikuamka nakumbuka ndoto hata moja, lakini nakumbuka niliota. Niliota ndoto nyingi na nilikuwa nimelala peacefully kabisa. Kwa operation ilienda, kusema kweli siwezi nikasema nilisikia maumivu. No, sikuwa na maumivu yoyote kabisa. Nikaamka na nimemtambua mume wangu, ninaona vizuri. Lakini sasa ni kama nimeanza sasa maisha baada ya operation. Unajua, kabla ya operation nilikuwa kwa muonekano ni mzima, yani kwa muonekano kwa ninavyojisikia siwezi nikasema nilikuwa mgonjwa, kwa sababu na zile habari za kuumwa vichwa na nini zilikuwa hazipo tena, ila pia kabla ya operation nilikuwa sijui kama nilielezea kitu nyuma, kwa miaka mingi, miaka kama 5 au zaidi, nilipotezaga appetite kabisa. Na nilikuja kugundua, ndio baadaye nilikuja kuambiwa kwamba moja ya impact ya ule uvimbe, kwa sababu ulikuwa kuna hormone fulani una distract kwenye mwili, Kwa hiyo moja ya madhara yake ilikuwa ni kukata appetite. Kwa miaka zaidi ya 5 chakula kwangu hakikuwa rafiki kabisa. Nilikuwa naweza nikaenjoy chakula kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu, afu basi. Kiasi kwamba ulaji wangu ulikuwa ni mbovu, wakati mwingine unakula tu ili wanasema tunakula tusikufe. Unakula tu kwa sababu chakula ni muhimu. Na mara nyingi nilikuwa yani nasema hata bora nile wali mkavu, mboga kama inanichefua, ama labda chips kavu hivyo, ama kidogo ugali na mamboga mboga, sijui mabamia, manyanya chungu kidogo, hiyo ilikuwa inapanda. Lakini I used to hate food. Na mume wangu mara nyingi hiyo kitu tulikuwa tunagombana kwa sababu alikuwa ananiona ni kama sipendi kula, yani haelewi situation ninayopitia. Kwa hiyo akawa ananikasirika, maana nilikuwa ninapungua, nilikuwa mwembamba. Hapa unaniona hivi nilivyo, ondoa kilo 15 ndio huo mwili niliokuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa mwembamba, I used to be skinny, na nilikuwa napungua zaidi na zaidi. So baada ya kugundulika na huo uvimbe ya nini, kuna dawa za hormone nilipewa, yani ilisaidia ghafla appetite yangu ikawa imerudi after many years, ndio naanza kufurahia chakula. Nasema Mungu, kumbe chakula ni kitu kitamu kitamu namna hii. Kwa hiyo wakati niko India kuna namna fulani nafikiri pia na ule uvimbe una tabia kama katumbo kananenepa, sijui vimashavu hivyo, kuna namna fulani muonekano wangu kama ulisitawi fulani, na nilikuwa na hali ya uzima kwa muonekano. Sasa umeingia kwenye operation, you are vibrant, uko kama mtu mzima, nywele zako kipara, alafu ghafla unaamka una mirija. Mnafahamu mtu akiwa ICU kuna ile mirija wanaweka weka huku kwa ajili ya kumonita mapigo ya moyo. Nilikuwa nina oxygen machine of course, nina mirija ya chakula imepita puani, nina I had everything. Yani uko mwili umelala hapo, hauwezi kufanya a single movement, you are just lying there, na una mirija kila sehemu, una sijui catheter kwa ajili ya haja ndogo, you are just there, unajua. Sasa uko hapo unasubiria, kitu pekee ambacho unasubiria ni muda na neema ya Mungu kukusaidia sasa kurecover. Kwa hiyo yule Grace ambaye aliingia theater, unajua nilikuwa mwembamba na mi ni mtu active, I used to be very active, niko everywhere na nini, lakini sasa umelala hapo, you're lying there, you total dependent, haujiwezi kwa chochote, unasubiria tu Mungu akuponye. Kwa hiyo hakikuwa pia kitu chepesi sana, lakini namshukuru Mungu alinipa neema ya utulivu, nikawa kwenye hali hiyo. Wakati huo of course watu wengine wanaendelea kuniombea, wanafamilia, wazazi wangu, ndugu zetu, ndugu zangu wa damu, ndugu wa mume wangu, marafiki, people were praying for me, watu walikuwa wananiombea sana. Sasa mchakato wa kupona ukaanza, na nikiwa napumulia mashine, kuna kitu ambacho sikuwa nakifahamu. Bwana, ile oxygen sio kwamba tu huwa ina, yaani unajua ukiona mtu amewekewa oxygen hapa tunafikiri ni inaingiza tu hewa na kutoa, as simple as that. Unajua mwili mzima unategemea supply of oxygen mpaka unyayoni, mguuni. Na ndivyo hivyo hivyo mtu akiwekewa oxygen hapa, ina maana hiyo oxygen inayoingia inategemewa na mwili wote. Kwa hiyo supply ya hii oxygen inaenda kwenye kila sehemu ya mwili. Sasa nilikuja kuisense hiyo wakati wanaanza kuitoa oxygen, yani hawatoi tu hivi. Nikaja kugundua hiki kitu, nadhani nitakuwa sahihi kwa madaktari, Lakini nikaja kugundua ni kama wanaanza kutoa, ni mchakato wanaoanza kuruhusu kiungo chako kimoja kimoja kiweze kujitegemea bila ile oxygen. Kwa hiyo haukuwa mchakato wa muda mfupi. Yani nakumbuka alikuwa muuguzi mmoja akaenda na mimi, sijui ni kama anaanzia miguuni nafikiri, baadaye miguu inaweza ku survive, anaenda anapanda na mwili wako, na kumbuka ni mpaka alimaliza somewhere here, alafu sasa akaja mhudumu wa pili akaanza kunisaidia eneo la kichwa, anaenda mchakato. Nafikiri sasa ukiwa ICU most likely haujui masaa yanaendaje, asubuhi imeanza imeisha hivyo, lakini nadhani ile zoezi lilichukua labda karibu zaidi ya masaa yote ya mchana, yani ilikuwa tukio la muda mrefu. So wakati anamalizia, yani ile anamalizia kutoa ile oxygen, kuna tukio lilitokea. So tunaporudi kwenye episode nyingine nitaelezea tukio gani hilo lilitokea, lakini kidogo lilikuwa lenye kunitatanisha. So Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia huu ushuhuda. Usisahau kusubscribe kama bado, usisahau kushare na kuweka comment yako kwenye comment box hapo. Asante.